Jumla ya watu sita wamefariki dunia kwa kupigwa na radi siku ya tarehe 3 mwezi wa 12 na kusababisha majeruhi ya watu tano katika kijiji cha Maparagwe wilayani Masasi. Radi hiyo ilipiga majira saa 11 jioni na kupelekea kifo cha mtu mmoja papo hapo na wengine tano walipatwa na mauti katika hospitali ya rufaa Ndanda. Na hapa tunazungumza majeruhi na mashuhuda wa ajali hiyo.
Kuhusu hili tukio, wakati wa saa 11 jioni nimerudi shamba, nimefika hapa manyunyu ya mvua yanaanza na muungurumo wa radi ukawa umepiga awamu ya kwanza, radi ya nguvu sana, ikarudia tena ya pili ya nguvu sana, ikarudia ya tatu, na hata mimi nikahisi kwamba huu usalama leo hautakuwepo mzuri. Kwa hiyo baada ya muda nikasikia tu matukio ambayo yametokea kwamba watu wamekusanywa kule, waliyepata majeruhi wamepakiwa ndani ya toyo wamepelekwa Ndanda. Kwa hiyo mmoja wapo katika safari hiyo alishushwa kati ya pale barabara panda pacha nne, akateremshwa pale, manake ameshafariki. Hao wengine wakapelekwa Ndanda. Baada ya Ndanda, matokeo ya Ndanda muda kama saa 3 saa 4 usiku ndio tunapata taarifa kama watu wanne wamefariki.
Hili tukio nimelipokea kwa huzuni kubwa, nimefadhaika kwa sababu ni tukio ambalo ni kihistoria kwa ukanda huu kwetu, haijatokea tukio kama hili. Kwa hiyo wengi baada ya kulipata tumeshtushwa, na kila mmoja baada ya kupata hii taarifa ameona kwa namna moja ama nyingine akaweze kuhudhuria kwenye maeneo hayo ili kujiridhisha kwamba ni kweli haya ambayo tunayasikia au la. Kwa hiyo nimekuja kumzika mkwe wangu. Kiufupi nimefadhaika, nimelipokea kwa majonzi makubwa na sina cha kueleza zaidi, tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio anayeweza kila kitu.
Tunalia kilio cha ndugu zetu ambacho kilichotokea katika wilaya yetu ya Masasi.
Jana nilikwenda kwenye sherehe, baadaye ikafika mvua. Baada ya kufika mvua ikapiga radi ya kwanza, radi ya pili, radi ya tatu. Kwa kweli mziki ikawa mzima na watu wakaanguka kama watu 13 hivi. Katika watu 13 ikafika toyo ikawa pale wamechukuliwa kwenye toyo. Baada ya kuchukuliwa kwenye toyo, mmoja akafariki hapa pa kijijini hapa hapa. Wengine wakapelekwa hospitali Ndanda, kwa maana ikawa watano wamefariki hospitalini Ndanda, mmoja amefariki hapa pa kijijini hapa.
Kijijini Maparagwe. Sasa muda wa manyunyu manyunyu yale ikawa imepiga radi. Kutoka hapo baadhi ya watu wamefariki na mimi ndio kuonekana majeruhi namna hii. Kwa hiyo jana kama saa moja moja hivi ndio kawa nimefika hapa hospitali.
Labda wewe umeathirika nini hasa kubwa?
Hii ndio hii hapa, sababu bado maumivu yapo.
Okay, tangu umefika hapa na unapata matibabu unaendeleaje sasa hivi?
Kwa vile nimefika jana tu bado sijakaa vizuri.
Naendelea vizuri maungo haya, ila nani hizi Miguu hii
Miguu. Pole sana. Asante. Tokea umeanza kupata tiba mpaka sasa hivi hali ikoje?
Inaridhika kidogo.
Asante sana.
Haya.
Naye Grayson Kyando, mhudumu wa hospitali ya rufaa Ndanda, amethibitisha taarifa ya vifo hivyo.
Kwa majina anaitwa Gleison Ebiston Kiando. Mimi ni patron hospitali ya Mtakatifu Benedikto Ndanda. Yes, tuliwapokea majeruhi watatu kufuatia mahanga ya radi ambayo imetokea huko Mapalagwe jana mida ya jioni, na wanaendelea kupatiwa matibabu kikamilifu na wataalamu na madaktari pamoja na wauguzi. Lakini pia tulipokea miili ya marehemu watano kufuatia tukio hilo hilo la kupigwa na radi katika maeneo ya Mapalagwe ambao miili yao ilihifadhiwa mochwari. Lakini hao watatu ambao ni majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu mazuri na nafikiri sasa hivi maendeleo yao yanaridhisha na wanaendelea kuimarika polepole. Hawajapata majeraha serious, lakini majeraha ambayo wamepata ni madogo madogo, kwa hiyo wanaendelea kupatiwa matibabu stahiki na wanaendelea kuimarika vizuri.
Aidha, viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya Masasi Luteni John Kanoni kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa salamu za rambirambi na kutoa ahadi ya kugharamikia matibabu ya majeruhi hao.
Hapa kwanza kuwapa pole wananchi wote wafiwa, ndugu na jamaa, kutokana na tukio ambalo limetokea jana majira ya jioni ambalo limesababisha vifo vya wapendwa wetu hawa ambao wamelala mbele yetu. Kwa hiyo nawapeni pole sana wote, poleni sana. Pili, kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya hii, nawapa salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko pamoja na sisi, anawapa pole kwa kuondokewa na jamaa zetu hawa. Vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara naye tupo pamoja, anatoa salamu za pole sana. Janga haya ambayo ni ya kiasili, hakuna mtu anayeweza kuyazuia wala kuyapanga. Lazima tuchukue tahadhari zifuatazo zinazohusiana na radi. Kwanza, ukiona mvua inanyesha na ina radi zinawakawaka zisizokuwa na mwelekeo mzuri, tahadhari ya kwanza, epuka kuwa mahali kwenye mikusanyiko. Yaani kama hivi mvua ianze kunyesha, radi zinapiga, radi inapenda kushukia hapo. Kwa mahali popote ukiona radi zinawaka na mvua zinanyesha, mko kwenye mikusanyiko, ni afadhali mkaliailisha hilo zoezi, kila mtu aende kwake. Tahadhari ya kwanza hiyo. Na jana watu walikuwa kwenye mkusanyiko tu wa kawaida. Kwa hiyo tahadhari ya kwanza kuanzia leo muijue hiyo. Tahadhari ya pili, vyombo vya umeme. Yaani ukiona mvua zinanyesha, kuna na radi, kama una redio zima, kama kuna sijui mziki na kila kitu na nini zima. Radi itafuata yale mawimbi ya umeme unaotoka kwenye jenereta ama umeme wa kawaida. Zima, utajiweka salama. Kama una TV zima. Kama una simu hii ya mkononi hii, simu hiyo zima. Ikiwaka kule itafuata huku, kuna magnetic, itavuta hiyo radi. Na ikisha ivuta, na sisi binadamu ni chombo kidogo tu, utaondoka. Lakini jambo jingine, tahadhari za radi, epuka sana kukaa chini ya miti. Sasa hivi ni kipindi cha kulima. Unalima alafu mvua zinaanza kunyesha, unakuta mti kama huu, alafu unajiegesha pale, radi itakufuata hapo. Ogopa sana kuwa kwenye chini ya mti. Jingine, wakati wowote tujitahidi kuvaa viatu ama yale magambuti. Radi ikipiga hapa, wale ambao wamevaa viatu na nini vinasaidia sana, maana inapiga chini alafu inavuta ule umeme. Ikikuta una miguu wazi hivi, unaondoka nayo. Lakini si lazima sana, ni sehemu ya tahadhari ndogo ndogo. Kwa hiyo naomba hizo tahadhari ndogo ndogo zinaweza zikakusaidia ama zisikusaidie, lakini zinaweza zikakusaidia kwa haya niliyoyasema. Baada ya kuyasema hayo, sisi kama serikali tulikutana na wenzangu ofisini na udharura wake, tukasema hao Watanzania wenzetu tulikuwa tunaishi nao hatuwezi tukawaacha hivi hivi. Tukaona tuje tushirikiane na ninyi kwa angalau kuchangia kidogo, maana ni dharura. Kwa yale mahitaji ya kawaida madogo madogo kwa uwezo tuliokuwa nao kwa leo tumeweza kuyachukua kama serikali. Na kwenye msiba angalau mkitoka kusetiri wenzetu mnarudi mnakunywa maji kidogo. Tumekuja na kidogo sana, hakiwezi kutosheleza umati wote huu. Umati ni mkubwa, inaonyesha jinsi watu wanavyojali na tunavyopenda kushirikiana. Taratibu zingine tutaendelea kuwasiliana na wafiwa kwa hayo atakayoendelea, kama kuna rambirambi ya kuwashika mkono, lakini kwa leo tuliona hebu kwanza tukamilishe hili la kuwa pamoja na ninyi. Kwa hiyo bila kupoteza muda, shughuli iliyokuwa imetuleta leo ni kuona wenzetu hawa tunahifadhi kwa heshima zote za kidini, kwa taratibu za serikali na mambo mengine. Na imenipa fundisho moja, wananchi wa kata hii na tarafa hii, viongozi wetu wa chama, Ngazi ya wilaya na ngazi ya kata mmetoa ushirikiano mkubwa sana. Wananchi walijitoa hapa jana baada ya kuona wenzao wamepata majeraha ili wawaishe wakapone huko, mtu anatafuta usafiri, wenye bajaji, wenye nini, wakajitoa kuwafikisha wenzetu kule hospitali. Kwa kweli tuendelee na moyo huu wa kusaidiana kwenye maafa. Lakini nimefika hospitali pamoja na timu yangu, tumewakuta kule wagonjwa watatu. Baba mmoja ambaye tumeona na majeraha aliyokuwa ameungua, yani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri. Tumemkuta na mama mmoja mtu mzima, naye anaendelea vizuri. Tumemkuta na kijana mmoja hivi mtoto wa miaka kama 3-4 alipata mshtuko, naye anaendelea vizuri. Lakini tukaambiwa kuna na wengine wako huku kama wawili, mmoja kati ya wazazi wao wake ni hao waliopo hapo, nao walipata dhoruba. Kwa hiyo tumeelekeza na wao waende kule. Gharama zote za matibabu kuanzia jana walipofika mpaka watakapopona na mengine, serikali ya wilaya itagharamia. Kwa hiyo tulishawaelekeza pale wenzetu wa Ndanda Hospital ili waweze kuhakikisha wale wagonjwa wanapona kwa gharama zozote zile.